Nairobi, wacha nikuambie Sakaja. Sakaja, mimi nilikuchukia siku yenye ulikuwa unataka kuziba hii dump site ya Njenga na ukaenda kuziba ya Rube, ukaenda kuziba Enterprise Road. Wewe unakontroliwa na Kasongo, hata kama nampenda. Akifinya remote uko hapo. Wana Nairobi walikupigia kura na timu wenye nyangesimama, mimi nakwambia ungekuwa sasa hivi governor wa Nairobi. Haufanyi kazi. Hata kama wababu anasema uko na lisha ya shilingi 5, hiyo haitoshi. Kuna bado vijana wako unemployment Nairobi. Wewe kazi yako
Sasa ameandika vijana.
ni kufanya kazi yenye inakandamiza raia wa kawaida. Sakaja kusema ukweli hafanyi kazi. Angalia Nairobi vile iko sasa, hata kama ameanza development bado kuna sewage bado zina block. Ukiangalia hizi mageto sasa Nairobi itakani ikuwe na fresh life. Nairobi ndio ikuwe na choo za kufulashiwa, zinaenda Ruai, wanaundia wajamaa maji dasani wanakunywa.
Asante.
Na maji ya hii maji ya dasani ni mavi ya kwani nadhani yatoka wapi? Si ni mavi ya sewage.
Wale wanapenda kununua maji.
Ameachia mzungu Nairobi, anachukua mavi yetu anaundia mbolea, anaenda kuuza huko kwao. Anachukua mkojo wetu anaundia madawa na sisi tunaenda hivyo. Hizi mageto wa jamaa anahangaika, lakini Sakaja hana hivyo. Akitafuta kula alikuwa anashinda hapa kula machapati, anasema ati yo mbwex mbwex mbwex. Hiyo mbwex apeleke kwao.
Hiyo miaka 5 imemtosha mpaka.
Miaka 5 imekuja na mbwex wako. Sifuna na Babu Owino mkae chini muelewane.
Mmoja simame.
Mmoja asimame.
Kuna yeye.
Tuko naye. Mimi nimemaliza hivyo. Sakaja one term, uende nyumbani.
Tukuja upande wa governor. Governor Sakaja amejaribu, lakini kujaribu kwake ametupea watoi wetu juu wangu nalipianga kobole wanakula dish, lakini Nairobi ni city, sio dish peke yake. We need infrastructure, tuone mambo imeendelea mzuri. Kwa hivyo upande wa Sakaja analalisha kidogo juu unapata hata barabara zingine ni mashimo nini. So upande wa Sakaja mi simuungi mkono, labda Babu naweza mpea kura yangu.
Kwa mambo ya governor hapo ni Babu Owino. Sakaja ametufeli kabisa. Hapo ametufeli kabisa.
Aende nyumbani, aende.
Aende nyumbani mapema. Ndio hivyo.